Wamesema ardhi ni mali ya nani? Ya rais. Hata leo tukiambia sisi tuko Kilindi wote, kwani ardhi ni mali ya nani? Hivi kuna mwananchi anatengenezaga je? Eh? Yaani wazee mtuelewe kwamba sisi sio kwamba hili jambo tumekuja kuwaeleza kama tulivyo lipokea. Sasa unashangaa mzee yeye anakuona kwamba wewe ndio. Mimi mzee sikae Kilindi. Sifurahii ardhi ya Kiteto iende wapi? Kilindi. Lakini lazima niwaambie ukweli. Kwa sababu gani? Anaposema kwa nini mmekuja kutuambia, sisi nyie ni jamii yetu. Lazima tukubaliane kwamba wakati tunatengeneza hili jambo tunaenda kwa pamoja, ili kama ni mgogoro, mgogoro ufanyaje? Uishe. Lakini sisi hatujaja kupiga siasa hapa. Hata DC angekaa, hata mkuu wa mkoa asingekuja, wale wapima wanakuja wanaweka mipaka yao wananyoosha. Kwa sababu kama ni tamko la waziri mkuu, wewe unalipingaje? Unalipingaje? Mwenyekiti wa halmashauri analipinga, DC alipingi, mkuu wa mkoa alipingi. Kwa lazima tuwaambie sisi tumeenda pale. Huo mpaka anaosema huyu mzee ni kweli. Yaani ukiangalia mzee, ile mipaka ilivyochorwa na sisi tumechorewa na tukaona kwenye kompyuta. Ukitoka mlima, nimewambia ukitoka mlima kama mstari umefanyaje? Umenyoka straight. Na walichokifanya sasa, hata siku ya kwanza ile mistari miwili imekaa hivi kama ilivyonyooka, wakapasua wapi? Katikati. Lakini katikati ni wapi? Yaani kutoka mlima Loskito mpaka hapa Lengatei, nimewambia ndio kuna mgogoro. Na hatukuficha kwenye hicho kikao, tumesema hivi, hapa kuna mgogoro kwa sababu gani? Kuna mtambalo na kuna sule, hakuna kitu ambacho tumebakiza. Sasa leo tukija kuambia ukweli, mzee, mnatuambia tunapiga siasa, tunampigia nani siasa? Tunasema ukweli, na huu mgogoro umewaumiza watu wengi, na huu mgogoro kama hatujaumaliza sisi tukubaliane nacho kama DC alichokuwa anawaomba, mgogoro utaendelea kuwa hapa na utatuzi wa mgogoro huu hatutaupata. Hata mtu ukionyesha mifano ya mwaka 90, ukionyesha mpaka wa mwaka, mzee Lukuvi alisemaje? Wale wapima wote walioshiriki kuchezesha hii mipaka wote kwenye wizara yangu watawajibishwa. Kwa sababu inaonekana sasa kuna watu wengi wamepoteza maisha kwa sababu ya huu mpaka. Sisi bahati nzuri si tunaongea, si tuko hai jamani. Sasa sisi tulioko hai tunataka na sisi tuzame kwenye huu mgogoro tufe, ndio muamini kwamba viongozi wenu wapo. Yaani kiongozi yeyote, maana ya kuwaita viongozi ndani huku DC, ameamini kwamba ninyi ni viongozi. Lakini pia